Wakizungumza katika uwanja wa Makambani eneo bunge la Lungalunga, Kalonzo amesema ameunga mkono azma ya urais wa Raila Odinga kwa miaka mingi bila mafanikio na kudai ni zamu yake kuungwa mkono katika safari ya kuingia Ikulu.
Kabla ya mzee Moi kulala, aliniambia, "Stephen, nataka ufanye kazi na huyu Gideon," kwa sababu nilikuwa na Gideon na Uhuru Kenyatta ambaye ni president. Mimi nafuata hiyo njia tu, hiyo njia ndio nafuata. Haya, najua naweza kuamini wengine hawa tutazungumza.
Tunawaambia hatutaki kufanya kazi na watu ambao hatuwezi kuwaamini. Na mara hii waje watusapoti kama walivyoahidi. Wakikosa kufanya hivyo, sisi tunasonga mbele, tutapambana mundu kwa mundu.
Katika kampeni hii ya OKA iliyoangazia masuala tofauti, swala la madini katika kaunti ya Kwale halikuepukika.
Nyinyi angalieni titanium base titanium, wanachukua mali kupeleka sijui Australia na kwingineko. We want value addition. Mkwale, mtu wa Kwale apate manufaa kwanza.
Ile umaskini yote ambayo nyinyi mko nayo na sisi wengine huko pale kila pembe ya taifa letu la Kenya inatoka na ufisadi.
Naomba nikuhakikishie kwamba tutakupatia viti vya kutosha, na sisi tuna uhakika wewe ndio utakuwa rais wetu mwezi wa 8 tarehe 9.
Nilikuwa nimekuja kuangalia shamba yake vile walivyonyakua pale popapata pale ambapo pana dhahabu na madini za kila aina, watu wacha sisi maskini ranchi yetu waichukua kwa njia ya dhuluma.
Alois Musyoka, K24, kutoka uwanja wa Makambani, eneo la Lungalunga, kaunti ya Kwale.